Karibu Mekoni ujifunze na uongeze ujuzi wa mapishi. Mekoni ni kipindi ambacho kinaangazia mapishi ya aina mbalimbali ya vyakula, vyakula vya nyumbani, vya hotelini na vya kijasiriamali zaidi. Ila katika kila msimu tutakuwa tunaangazia chakula cha namna yake. Mimi jina langu ni Goldiva Yanga na kusii kaa hapo hapo kwenye TV yako usitoke. Na leo tunaangazia pishi la vuruga. Siko peke yangu, niko na mpishi wetu, yeye atatupeleka hatua kwa hatua namna vuruga inavyotengenezwa kuanzia mwanzo mpaka itakapokamilika kuwa chakula. Mpishi wetu si mwingine huyu, ni mpishi anapatikana kutoka Let's Eat Kijitonyama. Yeye ni mpishi Hassan. Karibu mpishi wetu. Sasa sisi tunataka utuambie, vuruga hii, vuruga ni nini? Mtu akisema vuruga unakuwa vuruga kitu gani hasa?
Kwa jina naitwa Hasani, Chef Hasani kutoka Let's Eat. Leo tutaandaa ni vuruga. Na vuruga ni mchanganyiko wa chipsi ambapo tunachanganya karoti, hoho, cabbage pamoja na hoho na kitunguu. Aidha unaweza ukaweka na kuku, nyama, sausage, samaki na kadhalika. Karibu.
Tupe hatua za kwanza za kutengeneza vuruga.
Hatua ya awali, lazima uwe na viazi vyako ambavyo viko kama hivi, ambavyo havijamenywa. And then uwe na vitunguu saumu ambavyo vilivyosagwa. Sawa. Uwe na lemon juice, uwe na chumvi, uwe na nyanya. Hii nyanya yetu tutaisaga. Tukisha kuisaga, katika tunaposaga lazima tuchanganye na mafuta kidogo ili tupate color fulani. Lazima tuwe na kitunguu. Lazima tuwe na carrot, hii hoho, carrot, pilipili kidogo pamoja na cabbage pamoja na tomato. Hatua za upikaji ni lazima kwanza tumenye viazi. Kisha kumenya viazi vyetu tutavikata. Tukisha kukata tunaviandaa, tunaweka pembeni. Tutaandaa hoho, tutakata julienne pamoja na kitunguu pamoja na cabbage na carrot. And then kuku wetu tayari tushamwandaa tayari, ameshachomwa. Tutamkata vipande vitatu.
Na natakiwa awe kuku wa kuchoma tu au hata wa kukaangwa.
Aidha hata kukaanga.
Na hiyo samaki au sausage kama ulivyotuambia awali.
Anafaa. Samaki au sausage, samaki anaweza wa kukaanga vile vile. Sausage unaweza ukachukua bila kuboil. Unakata vipisi vidogo vidogo, baadaye unaweka mafuta yako jikoni, kitunguu saumu. Ukishakuweka kitunguu saumu unakiacha kidogo, baadaye unakuja kuweka nyanya ambayo uliosaga kidogo, unaendelea na vitu vingine.
Mtazamaji wa kipindi cha Mekoni, hapa tumemsikiliza mpishi wetu Hassan katuambia dondoo kidogo kuhusu pishi la vuruga, na tunaangazia vuruga ya chipsi na nyama ya kuku. Na kusika hapo hapo usiondoke, ili tunaenda hatua ya kwanza ya uandaaji mpaka hatua ya mwisho tukiwa pamoja. Na ukiweza pia unaweza ukachukua daftari na peni ukaandika hatua zote ili iwe rahisi wewe ukiwa unataka kujifunza sasa uwapo nyumbani ufuate hatua hizo kiurahisi. Usitoke katika TV yako.
Tunachukua viazi vyetu ambavyo havijamenywa, tunaanza kumenya kimoja badala ya kingine kama ifuatavyo. Tunamenya kiazi chetu vizuri. Hakikisha kiazi unapomenya usiache vile wenyewe wanaita vipele vipele. Unakimenya vizuri kabisa kinakuwa safi. Kisha kumaliza unakiweka katika maji yako ambayo yaliokuwa safi kama hivyo. Unaendelea kumenya viazi vyako. Hatua inayofuata nakata chipsi zangu sasa kama ifuatavyo. Hivi ni viazi ambavyo nimetoka kuvimenya, lakini naanza kuanza kuvikata ili itoke chipsi sasa. Naanza kukata kama ifuatavyo viazi vyangu.
Na size inayotakiwa ni size ya kiasi gani?
Na size, mimi size yangu nataka iwe nyembamba, sitaki size nene. Kutokana kila mtu na alivyozoea. Kuna mwingine anapenda viazi vile vilikuwa vinene vinene, kuna mwingine anapenda viazi vidogo vidogo.
Na katika pishi hili la vuruga hamna kwamba inatakiwa iwe saizi hii tu au saizi yote mtu anatengeneza anayoitaka yeye.
Yeye mtu yeyote anayotaka yeye size yake. Mimi napenda viazi vyangu viwe vidogo vidogo. Nimevikata vyote, vimekuwa viko tayari. Nachukua bakuli yangu, natia viazi vyangu ambavyo nilivyovikata.
Mtazamaji wa kipindi cha Mekoni, kama nilivyokuambia hapo awali, hatua yetu ya kwanza ya pishi letu la vuruga ndio hiyo ishakamilika. Viazi vyetu kama mnavyoona viko tayari hapa. Sasa tuko na mpishi wetu Hassan. Sasa atatuambia hatua inayofuata baada ya viazi kukamilika ni hatua gani? Hassan, hatua gani inafuata? Viazi vyetu ndio hivi viko tayari.
Hatua inayofuata tunaanza kuandaa mboga mboga zetu ambazo kuna karoti, kuna hoho, kuna kitunguu na cabbage. Ambapo hoho yangu tayari nimeshaisafisha, iko vizuri, naanza kuiandaa. Na mkato ambao unaokata, nakata mkato wa julienne.
Ndio mkato gani Julia?
Julienne ni mkato ambao ni ndefu ndefu.
Okay.
Mengine unaweza kukata box, lakini kwa vile mimi chips zangu ni ndefu, mfano wa julienne. Na mfano wa julienne nikaamua bora hoho zangu nazo nikate ndefu kama hivi. Hii ndo inaitwa julienne. Ningekata box, na maana hata hoho zangu ningetengeneza kwa box kama hivi.
Kwa hiyo kuna staili nyingi za kukata hivyo kutokana na wewe utakavyoandaa pishi lako la mwanzo kabisa.
Vitu vyako la mwanzo.
Okay.
Kama ifuatavyo. Usikiogope kisu, kidogo kidogo, na kama hujazoea unakata moja badala ya nyingine. Lakini mimi kwa vile nishazoea kukata namna hii, kwa ndo maana nakuta nakata, sina wasiwasi wowote. Kama hujazoea kushika kisu kama ninavyokata mimi, unaweza ukafanya namna hii kidogo kidogo. Tayari hoho zangu nimeshaziandaa, nishazikata, naziweka pembeni. Naendelea kumenya karoti yangu. Karoti yangu kama kawaida natumia pila. Unaweza ukatumia hata kisu, lakini mimi nimependa nitumie pila. Naendelea nakata, namalizia kukata viungo vyangu, ambapo sasa hivi nakata pilipili. Kama mtu hapendi pilipili, unampa pilipili ambayo iliyopikwa, lakini mimi mapendekezo yangu nimeamua bora katika vuruga yangu nayotengeneza leo, nimeamua kuweka pilipili. Kwa hiyo nakata pilipili yangu kidogo. Nachukua nyanya tatu, ambapo hizi nyanya nitazikata kati kama hivi. Kisha kumaliza kukata namna hii, nitazisaga. Katika kusaga nitachanganya na mafuta kidogo. Kwa nini nachanganya mafuta? Ili nyanya zangu zinakuwa zinaleta kala fulani, inakuwa na rangi iliyokuwa nzuri ambayo nayotaka mimi. Kama una mafuta basi unaweza ukasaga tu hivi hivi bila mafuta, kisha kumaliza unaweka pembeni. Lakini mimi nimeamua nichanganye na mafuta nyanya zangu. Nachukua nyanya zangu ambazo nimeshazikata vizuri, naweka katika jagi langu, naweka na mafuta yangu kidogo. Naweka na mafuta yangu kidogo, nachukua mfuniko nafunika, naanza kuzisaga nyanya zangu.
Nyanya zangu ambazo nimeshazisaga tayari, ambazo nimechanganya na mafuta, ambapo rangi yake sasa utakapomimina, utakapokuiangalia tu rangi yake, hata mwenyewe utaipenda. Rangi yake inakuwa kama hii. Yaani inavutia. Ni nzuri. Unachukua kuku wako ambaye mimi kuku wangu tayari kashachomwa. Aidha unaweza ukawa na kuku ambaye ni mbichi, unaweza ukamkaanga. Lakini mimi kuku wangu tayari ambaye nimeshamchoma na mkata vipande, huyu ni robo. Unaweza ukatumia nusu, lakini mimi huyu ni kuku robo. Nimeshaweka vipande vyangu vitatu. Kumaliza hapo, tayari unakuwa umemaliza, unaanza sasa kwa ajili ya kuanza kupika mvuruga yako.
Mtazamaji wa kipindi cha Mekoni, mambo mazuri waga yataki haraka. Hapa mbele yetu tumemaliza hatua ya kwanza ambao viungo vyetu tayari vyote vimeshawekwa hapa, viko tayari. Kuna viazi, kuna viungo hapa, kitunguu, karoti, hoho, kuna cabbage, kuna pilipili, kuna kuku yetu hapa, kuna nyanya ya kusagwa, kuna vitunguu saumu, kuna juisi ya limao, alafu kuna chumvi. Vyote viko tayari hapa. Sasa tunaenda kutengeneza mtengenezo wetu wa chakula cha vuruga, vuruga ya chipsi na kuku.
Tukishakuwasha jiko letu, tumeshaweka karai letu jikoni na lina mafuta, yanapata moto. Mafuta yetu akishakupata moto vizuri, tunaweka viazi vyetu. Naona hapo sasa mafuta yangu yamepata moto vizuri. Naweka viazi vyangu. Nataka kujua chips zetu ziko tayari kugeuza. Hivi unavyoona jinsi vinavyochemka hivi. Sawa, vinavyochemka hivi. Huu mchemko baadaye utakuja kuacha na utaona chips zinaanza kupanda juu. Ukiona chips zinaanza kupanda juu, asia hapo unajua chips zako zinaanza kukauka. Utakuwa unazigeuza kwa sababu ukichukua sasa hivi ukigeuza zitakuwa zinakatika katika. Hutapata ile chips ambayo unaoitaka.
Kwa hiyo zikianza kupanda juu tu mtu anajua hapa tayari naweza nikageuza.
Ukianza kupanda juu unaanza kugeuza. Utaona hapa sasa naweza kugeuza chips zangu. Lakini useme umeweka tu kuanza kugeuza, hapana, huwezi ukazipata. Lazima zitakuwa zinakatika katika. Tayari chips zangu zimepanda juu, ndo naanza kuzigeuza kama ifuatavyo. Umeona kama hivi? Hapa haziwezi zikakatika. Zimekauka vizuri kwa ajili ya kulia. Mteja anaweza akahitaji hapa, naweza nikampatia, nataka chips kavu, naweza nikampa. Lakini mimi natengeneza vuruga. Nazirusha rusha kidogo. Unaona? Hakuna kiazi ambacho kilichokatika hapa. Nimeweka katika chujio chips zangu kwa ajili mafuta yote yachujike chini, kwa sababu chips zangu nataka ziwe kavu, sitaki na mafuta mafuta. Kwa ndio maana zimekauka vizuri, namna hii. Maana zinavolia. Na maana hapa mafuta tayari yameenda chini katika bakuli. Naanza kuvimimina katika bakuli yangu ambayo niliyoandaa, ipo kavu, na zimimina chips zangu. Tushamaliza kukaanga chips zetu na ziko tayari. Sasa tunaanza kuwasha jiko letu kwa ajili ya kutengeneza vuruga yetu. Mafuta yangu yako tayari hapa, nachemka namna hiyo.
Nachukua pilipili zangu ambazo mimi nachanganya na pilipili. Nachukua pilipili zangu naweka. Naweka pilipili yangu. Nachukua vitunguu swaumu vijiko viwili. Kisha hapo nachukua nyanya zangu, rangi yake inakuwa ni nzuri sana. Nimeweka nyanya zangu. Naweka tomato yangu. Naacha kidogo inachemka. Hii tomato inaleta utamu fulani. Sawa. Naweka chumvi kidogo. Nataka nipate kaundimu, kauchachu cha ndimu. Natia ndimu yangu. Vijiko vyangu vitatu. Kisha kumaliza hapo, naacha kidogo inachemka. Kisha kumaliza kuchemka, na test. Kumaliza hapo na test. Ndimu ipo. Kapilipili kapo kadogo. Hapa nimeangalia. Kwa hiyo hapa mimi nilipoangalia kila kitu kipo, kiko sawa. Chumvi ipo, ndimu ipo, tomato utamu wake kidogo upo. Hatua inayofuata natia mboga mboga zangu. Mboga mboga zangu kama hivi. Mchanganyiko wa mboga mboga, karoti, hoho na kitunguu. Natia humo. Nachanganya. Kisha kumaliza kuchanganya kama hivi, zisiive sana. Nachukua vimaji vyangu kidogo naweka ili nipate, sitaki vuruga yangu iwe kavu. Nachukua maji yangu kidogo naweka namna hii. Naweka chipsi zangu. Kwa vile ni portion moja. Naweka zote hizi. Chipsi zangu hizi. Ona jinsi ilivyokuwa. Naona kama bado kidogo. Nitaongeza tomato yangu kidogo. Nitaongeza tomato yangu kidogo. Pima kwenye kijiko nani yangu naweka kidogo. Na kabiji langu pembeni ambayo nimekata julienne. Natia kwa juu kidogo. Napata kala fulani. Nyingine naiweka pembeni. Ambapo hapa hii vuruga yangu nimechanganya pamoja na kuku iko tayari kwa ajili ya kuliwa.
Ambapo ndimu ipo, chumvi ipo, na kila kitu kiko sawa. Naamini hata mteja yoyote akija analizika, na kesho tena anarudi na atamwambia mwingine na mwingine na mwingine.
Mtazamaji wa Mekoni, vuruga yetu tayari imeshaiva na hii hapa nimeshika mkononi. Sasa kabla ya yote tukapate dondoo kidogo za vuruga, alafu baada ya hapo karibu mezani. Tuko mezani mtazamaji wa Mekoni, na sasa ni ule wakati wa kuonja vuruga yetu. Hapa tuko na mwonjaji wetu, sasa ataonja hapa tuambie chakula kina ladha gani.
Asante. Najaribu kuangalia, naona chakula kinavutia, rangi imetokea vizuri. Kwa kweli chakula ni kitamu, vitu vimekolea, spice zote zimekaa vizuri, pilipili ya kutosha kwa mtu ambaye hawezi kula na ambaye anaweza kutumia pilipili au asiyeweza, yote iko sawa.
Hongera kwako wewe mpishi. Maana vuruga yetu nzuri na inapendeza, inavutia, hata ukiangalia tu kwa sura inapendeza na inavutia.
Asante sana. Nashukuru, asante.
Wewe ulijifunza kupika wapi?
Upishi ni kama taaluma nyingine. Nimeenda chuo, nimejifunza field, nikajifunza vyakula aina mbalimbali, sio vuruga tu.
Sasa kama pishi letu hili la vuruga kama ile ambayo iko mezani sasa hivi, unaweza ukala na kinywaji gani hasa?
Kutokana na mtu mapendekezo yake. Mwingine anaweza kuja asubuhi akahitaji vuruga, mchana, na hii kitu kipo muda wote. Ukihitaji unatengenezewa, haichukui muda mwingi, hata nusu saa huwezi kumaliza.
Hasa ni katika pishi letu hili la vuruga, kuna fursa zozote zinazopatikana katika pishi ya vuruga au zinapendwa kiasi gani na watu?
Vuruga inapendwa watoto, akina dada, hata akina mama, hata wanaume pia wanapenda. Kwa wale wanaopenda kupata vinywaji vikali vikali, wanapenda sana vuruga. Kutengenezea mwingine, utamkuta mwingine anakwambia nitengenezee vuruga ya kuku, lakini niwekee pilipili nyingi. Kwa hiyo kile akipata ile pilipili ile, basi anafarijika sana.
Mtazamaji wa TBC1 Mekoni, mpaka wakati huu hatuna la ziada. Nilikuwa na mpishi wetu ambaye ametupikia chakula chetu cha leo cha vuruga, Hassan, na pia nilikuwa na mgeni wetu hapa anaitwa Bi Hawa ambaye ameonja vuruga yetu ya siku hii ya leo. Mimi jina langu ni Godriva Yanga na matumaini umeenjoy kabisa kutazama namna vuruga inavyopikwa mwanzo mpaka mwisho. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa TBC1.